Namna gani? Si namna hiyo?
Na kama njia moja kunoa makali ya kampeni za Jubilee, Rais Uhuru Kenyatta ile alikutana na viongozi kadhaa wa eneo la magharibi katika ikulu Nairobi. Viongozi hao wakiongozwa na spika wa bunge la Seneti Ken Lusaka wamemhakikishia Rais Uhuru Kenyatta kumpigia debe kwenye uchaguzi wa marudio tarehe 17 mwezi ujao wa Oktoba.
Na ule mtu ambaye amepatiwa kazi ya kupanga uchaguzi amesema basi tumekaa sisi tutakuwa tayari, uchaguzi utakuwa siku hii. Sasa hapana. Hapana. Yeah? Mimi sijaulizwa, hakuna uchaguzi. Where is the legal requirement that Raila Odinga must be consulted? Where is it? Kama umesema uchaguzi ni mbaya, basi turudie vile koti imesema. Yeah? See, it has ruled in your favor. Now you want to guide even the process of the election.
Miongoni mwa wale waliohudhuria hafla hiyo ni aliyekuwa mgombea wa ugavana kaunti ya Bungoma Alfred Khang'ati, gavana wa zamani wa Vihiga Moses Akaranga, Fred Gumo, Kenneth Marende na aliyekuwa mgombea wa urais Cyrus Jirongo. Viongozi hao wamemhakikishia Rais Uhuru Kenyatta uungwaji wa mkono.
So on behalf of this team, on behalf of the leaders from Western Kenya, I want to say thank you, thank you, thank you. As we go back, we go with something. I can only thank God. I never imagined in the wildest dreams that one day I will be a speaker of any house.
Beaten with MCAs, members of parliament, women rep, governor, senator. It can only be a miracle that they won in one of 6 elections.
Also number 3 after.
Rais vile vile aliwahakikishia kuwa serikali yao iko tayari kushirikiana nao kimaendeleo.
I think I'm the first chief whip of government, I think, in the Luhyaland. I don't know whether we have anybody from the history of this republic. I don't think we have ever had to, chief whip is more or less like a prefect of members of parliament. And I have 214 members of parliament from all corners of this republic that I am now going to be talking to before we make a decision.
Wabunge wote waliochaguliwa katika chama cha Jubilee vile vile walihudhuria, akiwemo Ababu Namwamba aliyegombea katika eneo bunge la Budalangi. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.